Peoples, peoples. Ndugu mwenyekiti, kabla sijaendelea, naomba unipe muda, dakika moja haiwezi kunitosha, la sivyo nishuke hii ngazi. Dakika mbili. Nashukuru, ninashukuru, na ni kwa sababu nina jambo la kusema. Kwanza ninakushukuru ndugu mwenyekiti pamoja na kamati yako ya utendaji kuridhia kwamba ni kuniona nilikuwa nimesimama kule na umeridhia nije nikae meza kuu hapa, ambao sio jambo dogo. Ndugu mwenyekiti, unafahamu mimi ni mwanachama wa kile chama kingine. Mimi ni mwanachama wa kile chama kingine, lakini kwa vile nimeambiwa huu ni mkutano wa hadhara na unahudhuriwa na watu wote pamoja na watu kama kina sisi, ndio maana niko hapa, ndio maana iko hapa, na ndio maana nimeanza na hiyo kauli mbiu ya Chadema, People's Power. People's Power imetiliwa nguvu na ibara namba 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano kwamba wananchi ni msingi wa mamlaka yote, na ndio maana tuko hapa. Pili, ndugu mwenyekiti, kwa vile nimetambulishwa kwamba mimi ni kaka wa huyu mheshimiwa, kwenu ni mwenyekiti, kwetu ni ndugu yetu, mtoto wetu, mdogo wetu na kadhalika. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyinyi yote ambao mnatoka nje ya Ikungi na nje ya mkoa huu wa Singida. Karibuni, karibuni mahali hapa, karibuni mahali hapa. Na sisi kesho, ndugu mwenyekiti, baada ya shughuli hii ya leo, sisi wanokoo wake tutakuwa na shughuli naye, tutahangaika naye kwa namna ambayo tutaona inatufaa. Tatu, ndugu mwenyekiti, nimemsikia na nimemwona mjumbe wa kamati kuu Rose nani? Rose Maemba na Teta. Huyu ana ninateta kama huyu yuko peke yake au namna gani? Nimeambiwa kwamba ni ruksa. Kwa hiyo sisi tuna vijana tutafanya utaratibu. Kwani nini? Si ni ruksa? Tutafanya utaratibu ili abaki hapa. Tatu, ndugu mwenyekiti, naomba ni kushukuru wewe, nimshukuru na mwenyekiti wako aliyepita Mheshimiwa Freeman Mbowe, pamoja na wajumbe wa mkutano mkuu kwa jambo la kihistoria ambalo mlifanya hiyo tarehe 21 mwezi wa kwanza wa huo uchaguzi, ambao uchaguzi kwa mtu yeyote mwenye nia njema atakubali kwamba uchaguzi huo ulifanyika kwa njia ya wazi, ukweli, uhuru Na bila laghai. Ndugu mwenyekiti, mimi nimeanza kupiga kura mwaka 75 mpaka hii ya juzi. Na katika chaguzi ambazo tumezifanya, mimi huko nyuma tulikuwa tunazoea kwamba uchaguzi unafanyika siri. Masanduku ya kura yanasindikizwa na maaskari hapa wakiwa na silaha. Nini hawa wapiga kura, ukishapiga kura unaambiwa ondoka hapa, kimbia kwenye kituo cha kupiga kura. Ukishapiga kura ishia, nenda nyumbani. Lakini ndugu mwenyekiti, mmefanya uchaguzi kwa njia ya wazi kabisa, kwa njia ya wazi kabisa, na ambao hao wapiga kura wamekuwepo pale, wameshiriki kwa kuona, kwa kupiga kura, kufanya nini, kuanzia utaratibu wa kuhakiki majina ya wapiga kura mpaka kura zimehesabiwa. Sasa somo ni kwamba Chadema mmeonyesha, mmekuwa shamba darasa. Ni kwa namna gani chaguzi ndani ya vyama na chaguzi ambazo zinasimamiwa na serikali zinapaswa ziendeshwe. Ndio demokrasia, iwe wazi, ili kama unashinda ushinde, kura zimehesabiwa, unaziona pale. Kama umeshindwa ni hivyo hivyo, kusiwe na mzengo. Nimemaliza ndugu, nakuita ndugu kwa sababu ni ndugu. Kwa hizi dakika mbili ambazo mmenipa. Peoples. Kwa hivyo karibuni ndugu zangu Ikungi hii na karibuni Singida. Nashukuru sana.